Naam, ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea katika uwanja wa Manungu Turiani, huku wenyeji Mtibwa Sugar wakatamiwa hawa wakiwalika Kino Boys KMC wakitoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kuwafata wakatamiwa Mtibwa Sugar. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara ikiendelea katika uwanja huu wa Manungu Turiani, tukishuhudia live kupitia Henge TV, lakini pia usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Kote huko tunapatikana kwa jina la Henge TV. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote kinachoendelea katika dimba hili la Manungu Turiani. Lakini nikukumbushe tu kuwa mechi ya mwisho ya Mtibwa aliweza kucheza na Biashara United na kuibuka na ushindi wa bao 2-0 na kujizolea pointi 3 muhimu dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United. Lakini KMC yalicheza na Mbeya City na mchezo ukatamatika kwa 2-2 na kujizolea alama moja kila moja na kuibuka kifua mbele kwa alama moja. Na katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa upande wa Mtibwa Sugar anashikilia nafasi ya 16, nafasi ya mwisho akiwa na alama 5, lakini kwa upande wa KMC anashikilia nafasi ya 10 akiwa na alama 9. Na tupo hapa kwa siku hii leo kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja kuhakikisha kuwa haukosi chochote cha kufanya tu, ungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa na matukio yote kuelekea mtanange huu wa siku hii ya leo. Kabla hatujakupeleka uwanjani kuona yanayojiri katika dimba la Manungu Turiani, wenyeji Mtibwa Sugar wakiwalika Kino Boys KMC. Ngoja nikutajia kikosi cha KMC dhidi ya Mtibwa Sugar kwa siku hii ya leo. Namba 1 ni Falco Shikalo, namba 2 Kevin Kijili, lakini pia namuona Ali Ramazani, Andrew Chikupe, Dante Sadala Lipangile pamoja na Hamza, lakini pia namuona Abdul Hassani, Kenny Mwambungu, Mateo Emmanuel Mvuyekule pamoja na Miraji Athumani. Hicho ndicho kikosi cha KMC dhidi ya Mtibwa Sugar kwa siku hii ya leo. Lakini kikosi kwa upande wa substitution naona Kaseja, Hasani Ramazani, lakini pia namuona Kipalata, namuona Samata Buyola, Luseke Kambunda, namuona Idi Kipagwile pamoja na Mwigilaneza. Hicho ndicho kikosi cha KMC dhidi ya Mtibwa Sugar katamiwa, wakichapana kabisa, kikitimua kivumbi katika dimba la Manungu Turiani kwa siku hii ya leo. Na kikosi cha Mtibwa Sugar dhidi ya KMC kwa siku hii ya leo, namba 1 amesimama Msheli, ni goalkeeper, namba 2 Kanoni, namba 3 Kachwere, namba 4 ni Ame, namba 5 ni Banda, lakini pia namuona Nyangi Mkele na Idi, namuona Saidi Ndemla, Kihimbwa Chota pamoja na Lifati. Hicho ndicho kikosi cha Mtibwa Sugar dhidi ya KMC kwa siku hii ya leo. Lakini kwa upande wa substitution namuona Nasri ambaye ni goalkeeper, namuona Sabato, Onesimo Makarani, namuona Majogolo, Bobani, Makanga, Sultani pamoja na Abudrika. Na hicho ndicho kikosi cha Mtibwa Sugar kwa siku ya leo dhidi ya Kino Boys KMC kutoka Dar es Salaam. Lakini tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kupitia hapa Henge TV. Cha kufanya tuungana nasi kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kupata taarifa na mabao yote katika mchezo huu wa siku hii leo. Ni Ligi Kuu Tanzania Bara, na ikumbuke kuwa mpaka sasa mdhamini mwenza GSM, timu 15 zinazoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara zimekubali kuvaa nembo ya GSM katika bega la kushoto, kasoro tu mnyama Simba Sport Club. Je, wataendeleza ubabe wao wa kukataa kuvaa nembo ya GSM katika bega la kushoto au la? Kanuni na zitazingatiwa. Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Tunakuletea haya matangazo tukiwa hapa katika uwanja wa Manungu Turiani. Tafadhali ungana nasi, tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania.